Mabibi na mabwana, wananchi wenzetu wa Tanzania, tunawakabidhi Boniface Jacob. Safari ilikuwa ni nzito, ndefu, kazi haikuwa rahisi, lakini mwisho wa siku tumetimiza ahadi yetu kwamba siku moja tutamkabidhi Boniface Jacob kwa familia yake, na siku hiyo imefika leo. Nguvu wote mlikuwa mnaiona ilikuwa inatumika kubwa, na hata hatuelewi sasa mwisho wa siku faida yake ilikuwa ni nini. Mlikuwa mnaona hata uingiaji wa mahakamani ulivyokuwa kwa tabu mpaka mawakili mpaka kwa marafiki wa Boni, lakini mwisho wa siku all that was futile, eh? Empty futile noise. Kwa hiyo tunafurahia, tunaipongeza mahakama kwa kuwa na msimamo, kwa kuwa na courage. Hata kwayo tunajua haikuwa rahisi sana, lakini mwisho wa siku kwa pamoja tumeweza kufanya kazi hii na tumemrudishia Mr. Boniface Jacob uhuru wake. Kwa hiyo kama mlivyosikia, shauri litakuja sasa, litatajwa tarehe 21 mwezi wa 10, ambapo sasa tutakuwa tutaendelea na hatua nyingine za kisheria sasa, kwa sababu kama tulivyosema huko mwanzo kwamba kwa kuwa wamechagua kuileta kesi katika namna walivyochagua na kuna mambo yametajwa huko, nafikiri niliwasomea hati ya mashtaka. Sasa muda mwafaka wa kufanya hiyo kazi sasa ya, lakini cha msingi ni kwamba kwa mara nyingine tena tumeweza kufanya kazi kwa ubora.